Mambo ni vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa tena kwa ajili ya kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuikabili timu kutoka pale Eswatini, Nsingizini Hotspurs, ikiwa ni mechi ya pili, second leg katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba watakuwa nyumbani mara baada ya kuwa wamefanya vizuri kwenye mechi ya awali. Sasa maandalizi yanakwendaje? Mchezaji gani yupo, nani hatocheza? Basi mimi nimekuletea ripoti yote hapa. Niite Swak Saidi. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata ripoti zote za michezo na burudani. Bonyeza neno subscribe ili unazipata zote kwa wakati mwafaka kabisa. Bana, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutokea ndani ya Simba Sports Ahmed Ally ameweka wazi maandalizi ya kuikabili Nsingizini Hotspurs kutokea pale Eswatini, ambapo tayari klabu hiyo imeshaweka wazi ratiba yao ya kuripoti nchini Tanzania na watafanya mazoezi siku moja tu, kwa maana ya siku ya Jumamosi, kabla ya mechi ambayo wanakwenda kukabiliana na Simba Sports siku ya Jumapili, ambapo hapo sasa majira saa 10 itajulikana nani ni mbabe. Ahmed Ally ameweka wazi kwamba wachezaji ambao wapo hatarini kuikosa mechi hiyo ni pamoja na Abdulrazak Hamza ambaye huyu ni beki wa Simba, lakini vile vile Pimpin Kamara, huyu ni golikipa wa Simba Sports, naye pia ataikosa mechi hiyo. Kumbuka kwamba Kamara hata mechi ya awali ambayo Simba walicheza na Nsingizini Hotspurs pale Eswatini hakuwepo, na hata hapa anaenda kuikosa kutokana na majeraha ambayo yanamkabili. Manake ni kwamba Yakub Suleiman ndo golikipa ambaye atakwenda kukaa kwenye lango, kwa sababu huyu ndo golikipa namba 2 ndani ya Simba Sports Club. Kumbuka kwamba mechi ya awali Simba ilishinda bao 3-0 na inahitaji ushindi wa aina yoyote ile au sare pia ili ipate kusonga mbele, na hata kama ikipoteza basi isipoteze kwa kiwango cha bao 3, kwa maana kwamba Eswatini kwanza wanahitajika kuifunga Simba kwanza 3-0, alafu ndo mechi inaanza hapo kwa ajili ya kuweza kumsaka mshindi, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ukiangalia kwa jicho la kawaida unaona ugumu ni mkubwa sana, ukizingatia kwamba Simba imebadilika katika mechi kadhaa ambazo wamezicheza tokea alivyokuwa ameondoka Fadlu Davis na akaja kocha wao wanamuita meneja mkuu Pantev, moja kati ya makocha ambao wametokea kuteka hisia sana za mashabiki wa Simba ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Nsingizini Hotspurs. Tukae tusubiri tuone ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Lakini pia unaweza kunipa maoni yako, vipi? Kipi ambacho Simba wakifanye ili waweze kuibuka na ushindi kwenye mechi hiyo? Lakini vile vile unaonaje kiwango cha Yakub Suleiman ambaye anakwenda kusimama langoni katika mechi ya marejeano Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nami ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.